Rigathi alikuwa anataka 10 billion. Sasa Kasongo na Rigathi, nani anaongea ukweli? Nani anaongea ukweli? Ngoja niwaulize ya mwisho. Wewe unafikiria Kasongo anaweza ambiwa achukue 10 billion akatae? Anaweza kataa pesa? Huyo jamaa anaweza kataa pesa? Semeni muongo. Muongo. Kasongo must go. Kasongo must go. Ruto must go. Ruto must go. Wangapi watasimama na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Wangapi watasimama na Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Wangapi watasimama na Mheshimiwa Martha Karua? Wangapi watasimama na Mheshimiwa Eugene Wamalwa? Huyu jamaa ametuzoea, yani mtachagua rais. Ya mwisho niulize hivi, mmemalizana na Kasongo? Mmemalizana na Ruto? Mmemalizana na uongo? Ametuzoea. Eya, Kasongo ametuzoea. Kasongo ametuzoea. Jamaa aende Sugoi asiende Sugoi? Aende Sugoi asiende Sugoi? Nikisema Ruto must go, mnasema mwizi. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Wapi nduru ya Mheshimiwa Mawathe?
Bwana Yesu asifiwe. Yeye tu ndiye amehakikisha tumefika hapa leo ili mtuone na nyinyi tuwaone. Naamini na najua kuna team chairman alikuja mpaka ofisini. Huyo ni chairman wa maana sana, mpigie makofi. Aliandamana na kamati yake wakanielezea, na naelewa hapa, wakati nilikuwa vice president niliingia hapa, mlikuwa mmechomekewa. Kwa hiyo naelewa hii soko sana. Kwa hivyo safari hii hakuna mtu kucheza na watu ambao wanajaribu kila wawezalo angalau kuweka kamkate, si ile chapati ya Ruto, kamkate kidogo ili watoto wakule na wengine waende shuleni. Kwa hivyo tumekuja tuhakikishieni nyinyi hamko peke yenu, mimi niko nanyi, na mimi ni vile amesema wakili, tumeamrisha wakili, hiyo case must be brought urgently kwa mahakama, kwa mahakama. Bwana Ruto hawezi kujiita hasla alafu anaumiza mahasla. Hiyo ni uongo, si uongo? Wanasema wangapi wanasema Ruto hawezi kuwa hasla? Haelewi. Yeye angeelewa hii shida iko hapa, angekubali kweli watu waje wacheze. Na mimi namwambia Governor Sakaja vile vile haje hapa angalie kama anataka amani, sio? Kama governor anataka kuchaguliwa.